Usiku wa jana tulishtukizwa na taarifa za ndoa ya Aunt Ezekiel pamoja na Kusah. Mwanzoni kabisa Aunt Ezekiel alikuwa katika mahusiano na Mose Iyobo, lakini sasa hivi ndo hivyo tena amefunga ndoa na Kusah, lakini pia wamebahatika kuwa na mtoto mmoja. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea na vimeibuka baada tu ya ndoa hii kufanyika siku ya jana. Jana ilikuwa ni ndoa, lakini leo inasemekana kwamba kutakuwa kuna sherehe, hivyo basi kuna watu wamealikwa ili waweze kuhudhuria katika hiyo sherehe ya harusi sasa ambayo imepangwa kufanyika leo ikiwa chini ya uangalizi wa Bona. Basi kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kutokea, lakini Mange Kimambi ameweza kutoa neno siku ya leo. Kama ambavyo unajua inakuwaga ni ngumu sana tukio kupita bila Mange Kimambi kuongea neno lolote. Kupitia ukurasa wa Instagram tumeona watu mbalimbali. Kuna Wema Sepetu amempongeza sana Aunt Ezekiel na amesema hongera mwenzangu, lakini pia kuna Jacqueline Wolper ameingia kwenye Instagram yake na pia amempongeza Aunt Ezekiel kwa kufunga ndoa. Lakini hapa kuna posti ya Jacqueline Wolper ambayo ameweza kuandika maneno yafuatayo. Amesema mambo yameiva shoga yangu, kaona karibu. Amesema mambo yameiva shoga yangu, ameona aibu kwa mbali, na leo ni siku ya ubwabwa jamani, umealikwa. Haya basi tukutane baadaye, kama hujaalikwa basi cheki na Bona ili uone matukio live kabisa. Lakini hapa chini Jacqueline Wolper ameendelea kumpongeza Aunt Ezekiel kwa kusema maneno yafuatayo. Amesema nakutakia mema sana bebi kwenye safari yako, pendaneni hadi pendaneni tena. Wakubwa tunasema hakuna jipya chini ya jua, so nakuaminia kwenye hili na wapenda sana wazazi wake Nono, Mungu hawape umri mrefu, mzeeke pamoja. Enjoy your day baby Aunt Ezekiel, relax, jiandae na andaa mtu ambaye unamwamini kwenye kapu na kujua siku ya leo macho yako yote yatakuwa pale mbele kwenye mahesabu. Enjoy love. Akamalizia pale akasema cheers. Of course siku kama ya leo kwa mastaa pamoja na watu maarufu inakuwaga ni siku nzuri sana, kwa sababu huwa wanatunzana kiasi kikubwa sana cha pesa pale mbele. Kwa mfano sherehe mbalimbali ambazo zilizopita, kwa mfano kwa Zamaradi, kuna mastaa wakubwa walikuwa wanatoa pesa nyingi sana kwenye ile siku ya Zamaradi. Hivyo leo Wolper anamkumbusha Aunt Ezekiel kwamba aweze kuwa makini pale mbele na aweze kuwa makini sana katika kuhakikisha kwamba anapokea kiasi gani siku ya leo. Hapa chini Mange Kimambi amecomment na kusema maneno yafuatayo. Amesema kwa hiyo leo inabidi mtunzane tena jamani, mahela mengi. Ui, mi nitakuwa getini naongea na simu, mkimaliza narudi ukumbini. Hayo ndio maneno ambayo Mange Kimambi ameweza kuandika. Ameandika kama utani kwamba yeye hawezi kutoa pesa, atakuwa anazuga getini, anajidai kuongea na simu, akimaliza ndio anarudi katikati ya tukio. Hii ni jambo ambalo lipo sana kwa mastaa wa Bongo, na mtu ambaye anafahamika vizuri kabisa katika kutunza ni Irene Uwoya. Ukiwa na urafiki na Irene Uwoya basi umewini katika sherehe yako yoyote, yeye akifika tu pale anatoa kiasi kikubwa sana cha pesa. Basi hapa chini tunaona comment ya Aunt Ezekiel amesema katika vitu ambavyo nina mawazo navyo leo ni hilo, kwamba katika jambo ambalo ana hamu nalo sana katika matukio yote siku ya leo, ana hamu sana na tukio la kutunzana. Kikweli kama unakuwa una tabia ya kumtunza mwenzako, na wewe lazima utunzwe. Of course tumeshuhudia sherehe mbalimbali ambazo zimefanyika na tumeona namna gani ambavyo Aunt Ezekiel na yeye huwa anakuwa anajitoa sana katika kuwatunza marafiki zake katika sherehe mbalimbali. Hivyo leo hii tusubiri tuone sherehe yake itakuwaje, watu wangapi watamtunza. Na of course Aunt Ezekiel amejijengea urafiki na watu wengi maarufu kabisa. Kuna Diamond Platnumz kama kuna Diamond Platnumz. Kwa bahati mbaya Diamond Platnumz hayupo Tanzania kwa sasa hivi, kwa Marekani, lakini anaweza akawatuma wawakilishi wake waweze wakamtunza vizuri kabisa Aunt Ezekiel. Lakini pia kuna watu wengi sana wanaweza kuhudhuria harusi hii, watu mashuhuri, na wakaweza kumtunza vizuri kabisa Aunt Ezekiel, kwa sababu Aunt Ezekiel amekuwa ni mtu ambaye anaishi vizuri na watu na ni mtu ambaye hana skendo ya kuwa na ugomvi na mtu, hivyo ategemee pesa nyingi sana siku ya leo.
Basi hapo chini naomba uweze ukatoa komenti yako. Na Mange Kimambi amesema kwamba yeye angekuwepo angekuwa anajidai kwamba anazuga kuongea na simu na nje, baadaye anarudi ndani kwa sababu angekuwa hana uwezo wa kutunzana. Asante sana, nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie wakati mwema kutazama habari zetu mbalimbali. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno la subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunakuletea. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD. Hapo chini naomba uweze ukaniambia unasikiliza hii kutokea pande zipi. Asante sana na nikutakie siku njema.